Shalom, shalom, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hongereni sana na karibuni tena, tukiwa katika kujifunza la neno linalosema kuwa wapatanishi au heri wapatanishi. Ni somo ambalo tunaweza tukawa tunajiuliza au unaona Mungu akujibu, unafika wakati unasema mimi kuna mahali Mungu amenisahau, lakini kumbe Mungu hajakusahau. Ni kwa sababu tu wewe mwenyewe umeshindwa kupatana na Bwana, ndio maana unaona vitu vingi havipo. Na ili upatane na Bwana ni lazima amani iwepo ndani yako, amani itawale kwa watu wanaokuzunguka, wewe mwenyewe uweze kuwa na amani. Tukiangalia katika andiko la Yakobo 3 mstari wa 18, Yakobo 3 mstari wa 18 linasema, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Sasa kiukweli, wapendwa, tunajuana, wana wa Mungu tunajuana. Ili uwe mwana wa Mungu, a child of God, ni lazima utafute amani, ufanye amani, ulete amani kwa watu wote. Sasa ukijiangalia au unapojifikiria tu mwenyewe hapo ulipo, najua kabisa unajijua jinsi gani usivyokuwa na amani. Sasa kama huna amani, ina maana Kristo hayupo ndani yako, wala Roho Mtakatifu hajakaa ndani yako, kwa sababu umesema na amani na tunda la haki hupandwa katika amani. Hapo unaona kabisa kwamba na wale wafanyao amani, hao ndio wana wa Mungu. Huyo afanyaye amani na tunda la haki ni amani. Sasa hapo unajua kabisa kwamba kama mimi sina amani ndani yangu, jamani, tunajuana kwa hali tu ile ya kawaida. Kuna kitu kabisa unaweza ukataka kukifanya lakini hupati amani nacho. Hiyo ni ishara kubwa kwamba hapo Roho Mtakatifu nini amekataa, au iko kitu sio sahihi. Hivyo basi, ili upatane na Bwana wetu Yesu Kristo, upatane na damu ya Yesu iadhimishwe kwenye maisha yako, ili jina la Yesu liweze kuapia, kwanza amani itawale ndani yako, nawe utatenda yaliyo haki. Ukitenda yaliyo haki, utajua kabisa kwamba je, hili jambo ninalolitenda na amani nalo, ninalolifanya kweli linaleta amani kama mimi mwana wa Mungu? Hili nalolinena, je, linaleta amani? Haya ninayofanya kwa wapendwa wangu ni amani kweli? Na inaweza ikanitambulisha au inaweza nikasema mimi na kabisa na nikawa na amani hata kukaa kwenye kiti au nikaifanya ibada nikakaa.